KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Alright, hii hapa ni KASACO Media. Mimi ni Charles Msambia Elengelela. Nimeweka kambi kwenye uwanja wa mazoezi wa Young Boys ambao wanapaita kwa Mkapa apatoki mtu. Bwana ayawayawi sasa amekuwa ligi ambayo ilikuwa imesubiriwa kwa hamu kubwa, na sasa tayari kalenda ziliweza kutoka, ambapo timu hii kama vile ni vurugu mechi fulani hivi, dabi kama nyingi sana, ambapo zimekutanishwa kwenye group moja, timu ya Ghetto Boys, Young Boys, Abeye na Gispor. Bwana, hii ni kundi la kifo, ukitofautisha na lile ambapo ni la R1 pale utawaona wapo mabingwa tetezi Alliance, pia SD wapo pale, K1 mtetezi. Ndizo group ambazo zinaonekana kama vile zitaleta mushkeli. Kwa hiyo tunataka tupate mahoni au tuseme tupate mawaidha kutoka kwa makocha. Wanadhibitishaje vikosi vyao mbele za mashabiki wao ambao wanaokwenda kuwatazama na ambao watakaoshuhudia kandanda? Mabadiliko yatakuwa ni yapi? Je, kuna wachezaji ambao watu kuwepo kutokana na mainjury, kutokana na matatizo mengine kadha wa kadha, au kuna ingizo zingine mpya za kuweza kusuka vikosi? Kwa hiyo nitazungumza na wasemaji wa timu ya Young Boys pamoja na kocha ikiwa tutapata bahati ya kuzungumza naye. Mimi ni Charles Msambia nikiwa na Sele Mwamba. Haya bana, kama nilivyokueleza, nakutana na msemaji wa timu ya Young Boys, atajitambulisha mwenyewe, lakini almaarufu anaitwa Alebo. Kama ulivyomuona tumemkuta yupo kwenye mazoezi. Anazigoga na danana. Anataka na mimi nilipize. Ah we. Ah, ng'ombe azeki maini. Ni hatari. Mwana Yanga huyo. Mkoko Tonombe. Ah, we. Ni hatari. Oya, kuna mwingine? Ah, imeenda mbali sana. Sisi wafupi. Okay, semaji la ulimwengu. Tuanze na wewe. Wengi wangetaka kujua kikosi chako cha Young Boys kimejipangaje kuhusiana na ligi ambayo itakayoanza round 4 ya KASACO. Ukiachia mbali mpo kwenye grupu ni ngumu sana ukiangalia vizuri, ambapo mnakutanishwa na watani wenu wa jadi Sedeyo wako pale, Abeye, bila shaka timu ambayo ipo mbali kidogo ni Gispor. Hebu tueleze kidogo kuhusiana na hilo group lenu.
Nashukuru kama ulivyoongea, naitwa Sinda Lebo Famba ambaye niliwahi kuwa msemaji wa Young Boys na mpaka sasa nawania nafasi yangu. Ni kwamba CD3 sasa na Young Boys ya zona 7 ni kwamba ni timu siwezi kuidharau, timu fiti tu, ina viwango vizuri, lakini sisi nao bwana, nyanja zetu zimekamilika. Mastrikers wapo fiti, ma defenders fiti, midfielders fiti, kila kitu sawa. Kwa hiyo CD3 siwezi kuidharau, itafanya upinzani mzuri tu, lakini sasa tutaonyesha cha mtema kuni, lazima tuilishe pilipili.
Sasa lazima wale pilipili.
Yes, lazima meze pilipili wasikie kwamba Young Boys na moto kweli kweli, maana mula huu tumejipanga vizuri sana, zaidi ya kujipanga. Kwa hiyo sina wasiwasi kwamba jamaa si ajabu anaweza akala magoli matatu au manne.
Okay, Alebo. Bila shaka ligi ambayo imemalizika mlifika kwenye hatua ya final. Ligi hii mnakuja na mabadiliko gani?
Ni kwamba kutokana na makosa tuliyofanya kwa kweli mula ule itakiwa kwamba tuchukue cup, ya tuchukue kinyang'anyiro kwamba tufuzu, lakini 1 2 3 ni makosa tuliyofanya kwa upande wa coach, na mabadiliko mengine yalifanyika kutokana na kocha walimuiza mkenge hawa jamaa nani washabiki. Sasa mula huu au niseme season hii lazima kieleweke kitu kwamba sisi tuwe vinara.
Baada ya nyinyi kudundwa na timu ya Young Boys, ni timu ipi nyingine ungetamani tena mkutane na timu ya Alliance?
Kwangu hakuna timu naweza nikaogopa, iwe Alliance of Forces au iwe Bilombe ama timu nyingine ile, kwamba mimi niko tayari nitakabiliana na kila timu itakayokuja mbele yangu, maana mimi niko hapa kuface kila timu, na viwango vyangu ni kwamba siwezi kudharau timu, maana zote ziko fit, lakini mimi nitafanya zaidi ya kufanya, kwa maana ya kwamba niweze kufuzu mahali popote pale.
Kinachokupatia jeuri ya kuzungumza yote hayo na kusema kwamba lazima muwe mnalishana pilipili kwenye ligi hii ambayo itakayoanza hivi karibuni, nini ambacho kinachokupatia jeuri?
Nimeona jinsi ambavyo tumejidhatiti upande wa finance ama financing, yani mshiko. Nimeona jinsi tunavyofanya mazoezi yetu, Jinsi tumesajili, usajili uko sawa na wengine wako njiani wanakuja tu kama kawaida. Na nimeona jinsi ambavyo tuna mshikamano kwenye sehemu mbalimbali za kamati. Kwa hiyo tunao makocha watano, tuna kocha wa madefenders, kocha wa mastrikers wawili hao, kocha wa midfielders watatu hao, kocha wa magolkeepers na kocha mkuu. Umeona sasa bwana, ni kwamba mshikamano wote huo unafanya kitu kieleweke na kiwe kizuri. Ndio maana nimesema kwamba sina wasiwasi hata kwa upande wa mashabiki tumejipanga vilivyo. Mfuko upo wa kutosheleza, lazima kitu kieleweke kwa upande wa Young Boys. Au sio bwana?
Okay. Sasa vizuri sana. Salamu ni ipi ambayo nayo watupia majirani wako au wenzako na group moja?
Ya, kwa ulimwengu wa mashabiki na wapinzani wote nasema kwamba jamani, mtakaposikia Young Boys imeingia kwenye uwanja, njooni kwa wingi, mfurike, mje mkaone show, maana Young Boys inaweka mpira chini kama kawaida. Yaani tunapokuwa kwa Mkapa hapa, huu uwanja wa Young Boys ikiwa nyumbani hata ugenini, tuwaweka mpira chini, yani Young Boys ni timu ambayo yenyewe ni kocha.
Kwa Mkapa patoke mtu.
Unapoiona ni kocha kwa kuweka mpira chini, namna ya kuweka mpira chini, kuweka laza yes. Kwa hiyo nawaalika wote njooni siku hiyo mkaone mambo jinsi yalivyo.
Okay, salamu wametupiwa watu wa Abeye Nyuki. Wenzao Sedei hapa, majirani tu hapa. Gisporo, nafikiri mmelisikiliza ile ambalo msemaji wa timu wa Young Boys amekwenda kulizungumza. Nataka nipate maoni ya kwenu na nyinyi mmesemaje kuhusiana na salamu hizi ambazo mmekwenda kutupiwa za mshike mshike kidogo. Mimi ni Charles Msambe nikiwa na Salim Mwamba. Tuongozane pamoja, bado sijamaliza.
Kasaco Media. One power ahead. Hii ni yetu sote.